Basi naomba tuendelee na lile somo letu linalosema uhusiano wako na Mungu. Tuingie sehemu ya pili. Kama unaandika kabisa, andika uhusiano wako na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu. Hayo mahusiano unayatengenezaje? Hayo mahusiano unayajengaje? Naomba kabisa kila mmoja ambaye Mungu amekujalia kuja katika maombi haya unisikilize vizuri, sababu kuna ambayo kweli yanatoka kwa maombi, mengine ni kwa kufundishana hapa. Kwa hiyo hivi vitu hapa nikiviongea visipite sikio moja kwenda sikio jingine. Maana mimi niko mahali hapa sifundishi mambo yangu, nafundisha mambo ya Mungu. Haleluya. Sifundishi mambo yangu hapa au akili zangu, naifundisha Biblia inawezaje kukusaidia wewe kujenga mahusiano na Mungu. Jambo la kwanza kabisa niliwaambia kwamba Mungu akitaka akubariki, cha kwanza kabisa anakutengenezea wakati. Huo wakati ukifika, ili wewe sasa uanze kurithi zile baraka, lazima uwe na mahusiano na ule wakati. Kwenye wakati kuna watu wake, kwenye wakati kuna vitu vyake, na hivyo vitu vina watu. Kama ni mali zina watu, kama ni uponyaji una watu, kama ni matibabu una watu, kama ni fedha zina watu. Kwa hiyo Mungu anaunda mazingira au anakuundia wakati, na baada ya hapo wewe ukiwa na mahusiano na hao watu kwenye wakati ndio unabarikiwa. Haleluya. Sasa naomba unisikie vizuri. Kutengeneza mahusiano yako na Mungu, lazima kwanza umjue Mungu ni nani. Hii nafikiri sirudi sana. Lazima umjue Mungu ni nani. Kitabu cha Yohana 1:1 anasema Mungu ni neno. Mungu sio jiwe, Mungu sio mlima, Mungu sio mtu. Anasema Mungu nini? Ni neno. Yohana 4:24 anasema Mungu nani? Ni roho. Wale waabudu halisi inawapasa kuabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Yohana 8:54 anasema anitukuzaye mimi ni Baba yangu ambaye nyie mwanena ya kuwa ni Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu nini? Ni Baba. Ya kwanza Mungu ni neno, ya pili Mungu ni roho, tatu Mungu ni nini? Ni Baba. Ukichukua hivi vitatu utaona. Haleluya. Roho ni nguvu ya Mungu. Baba ni cheo cha familia, ni cheo kile kabisa. Haleluya. Alafu kuja neno. Neno hili limefanyaje? Anasema pasipo yeye hakuna ambacho kifanyaje kimefanyika. Kwa hiyo Mungu ni utawala usioonekana ambao una vitu vingapi? Vitatu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikitaka kujenga mahusiano yangu na Mungu lazima nije kwenye Yohana 1:1, Yohana 4:24 na Yohana 8 Yohana 8 mstari wa 54. Namjua Mungu ni nani. Alafu sasa ndio unaenda kujenga mahusiano nani? Na huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa nisongee sana maana mara nyingi nimefundisha tu Mungu ni nani. Sasa huyu Mungu anakaa wapi? Mungu anaishi wapi? Mungu akitaka kuja hapa duniani, Mungu anakaa wapi? Makao ya Mungu ni yapi? Maana Mungu ana sehemu yake ambayo anakaa. Sasa naomba tufungue Biblia yetu. Yaani naomba leo mtu kabisa asisinzie. Mtu hata mmoja hapo usisinzie, unisikilize. Maana hapa ndo pana vifungo. Yaani tuni akili yako unisikilize hapa. Naongea kitu ambacho hapa ni kikubwa sana na kitakusaidia. Mungu anakaa wapi? Tunakwenda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tunasoma mstari wa 3, tuyajue makao ya Mungu. Anasema wala hapatakuwa na laana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwa ndani yake. Sawa? Na watumwa wake watamtumikia. Kwa hiyo Mungu, makao ya Mungu yapo kwenye kiti cha enzi. Mungu hakai kila mahali kama ambavyo mmefundishwa huko kwenye madhehebu ya kwenu ya zamani kwamba Mungu yuko kila mahali, hata hapa yupo. Kwa sisi ambao tunaelewa Biblia kwa undani zaidi, Mungu anakaa mahali penye kiti cha enzi. Nikitaka Mungu aje huduma ya Kristo, ninaandaa kiti cha enzi cha Mungu, anakuja. Nikitaka Mungu ashuke kwenye familia yangu, Mungu yani huyu Mungu Baba huyu ashuke pale kwangu, namuandalia kiti cha enzi, ndio anakuja hapo sasa. Kama hakuna kiti cha enzi, haji. Ambao watakuja labda tu ni malaika atakuja tu hapo kutembelea, lakini Mungu mwenyewe hashuki. Kwa sababu gani? Sifa ya Mungu kiti cha enzi ndio makao yake. Naelewa vizuri eh? Kule kuna viti vya enzi vingapi? Viwili, cha Mungu na cha mwana kondoo. Nafikiri cha mwana kondoo nitaongea Jumamosi. Leo tuongelee cha enzi ambacho ni kikubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Nataka hapa mtaa wetu huu hapa Mungu ashuke mahali hapa, ninaandaa kiti cha enzi cha Mungu. Kule kwenye ukoo wangu wa Kizigua, nataka Wazigua wote Mungu ashuke kwa Wazigua, naenda kuandaa kiti cha enzi cha Mungu. Unanisikia vizuri eh? Shetani pia ni hivyo hivyo, ili ashuke Tanzania lazima atume watumishi wake wamuandalie kiti cha enzi, anashuka. Shetani ili ashuke kwenye familia yangu, kwa mke wangu na watoto, mimi na mke wangu tufanye mambo ambayo yataandaa kiti cha enzi nani? Cha shetani. Anakuja na anakaa hapo. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo hata pia Ibilisi hakai kila mahali. Na yeye pia ni kiti cha enzi kiko wapi? Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe ambacho sasa unatakiwa ufanye, utengeneze mahusiano yako na Mungu kwenye nini? Kwenye kiti. Mahusiano yangu mimi na Mungu natengenezea wapi? Kwenye kiti, kwenye kiti cha enzi. Lakini hichi kiti cha enzi anasema kuna watumwa, anasema wala hapatakuwa na laana yoyote. Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi cha Mungu hakuna mambo ya laana laana, hakijazungukwa na laana laana, mateso mateso, uchafu uchafu, matusi matusi, hakuna, hamna. Ila kuna baraka za Mungu ndio ambazo ziko pale. Anasema hivi na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwa ndani yake, na watumwa wake watamtumikia yeye. Kwa hiyo sifa ya mahali penye kiti cha enzi kuna watumwa, kuna watumishi wanatumikia kile kiti. Unisikie tu vizuri, nitaongea hapo kimwili. Wanatumikia kile kiti. Kwa hiyo ukiona kabisa kuna mahali kuna watumishi ambao wanatumikia kiti, ujue hapo kuna Mungu, aidha Mungu wa mbinguni au wa nani? Wa shetani. Sasa katika mwili, maana hapa nimeongea rohoni, katika mwili kiti cha enzi ni nini? Kiti cha enzi ni mtu. Ni mtu wa aina gani? Okay, ni mtu mwenye mamlaka. Kiti cha enzi ni mtu mwenye mamlaka juu ya watumishi. Naomba watu mnisikize vizuri hapa. Hapa ndio penyewe. Kiti cha enzi kwenye familia yangu kuna mtu ambaye yeye ndio mwenye mamlaka kwenye familia yangu, yeye ndio kiti. Bwana asifiwe sana. Kiti cha enzi sio hiki kwamba haya kiti cha enzi cha Mungu kiko huduma ya Kristo, Mungu njoo kaa hapa. Maana sifa ya kiti anasema hivi, kinakuwa nini? Kinakuwa ndani yake. Maana yake kuna mtu ndani yake, yeye ndio kiti. Mungu akishuka anashukia kwake. Huyo mtu ni mtu wa aina gani? Ni mtu anayetumikiwa, ni mtu mwenye mamlaka na watu wengine. Okay, lugha rahisi, kiti cha enzi cha Mungu duniani ni yule mtu anayetegemewa. Yule mtu anayetegemewa yule, yeye ndio kiti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ambaye anategemewa na watu, huyo mtu ndio kiti. Huyo mtu ndio kiti. Na huyo mtu, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Mungu mimi hapa nilipo Nataka Mungu ashuke kwenye familia yangu. Kitu ambacho anafanya kwenye familia yangu, anamchagua mtu mmoja mwenye sifa zake, alafu anampa mamlaka, alafu ndo anashukia pale. Mnajikuta familia nzima hamfanyi kitu pasipo huyu mtu, maana yeye ndio kiti chenu cha enzi. Kwenye familia, baba anaweza akawa yeye ndio kiti cha enzi cha Mungu au pia cha shetani baba. Wakati mwingine pia anaweza asiwe baba, akawa hata ni mama. Yeye ndio kiti cha enzi cha familia. Tunabarikiwa kwa sababu ya nani? Ya mama. Kwa nini? Yeye ndio kiti cha enzi nani? Cha Mungu. Sometimes sio baba, sio mama, ni mtoto tu mmoja tu, mmoja tu. Bwana anamfanya yeye kwamba yeye ndio kiti chake. Kwa hiyo nyinyi wote hapo mtabarikiwa, mtainuka, mtafanikiwa kwa sababu gani? Ya mtu huyu mmoja ambaye nani? Yeye ndio kiti. Kwa hiyo unapoombea kiti, hauombei kiti hiki. Kuna mtu unamuombea. Yupi? Yule ambaye unamtegemea wewe katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine tena anaweza asiwe baba, asiwe mama, asiwe mtoto. Yule houseboy wako yule binti yako wa kazi yule ambaye yuko pale anakusaidia. Yule pia Mungu anaweza akamfanya akawa Mlawi. Yeye ndo akawa ndo kiti chake. Kwa hiyo Mungu akitaka kuja kwako pale anapitia kwa huyo mtu, maana huyo mtu ndio kiti. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe mwanadamu lazima utambue kiti chako cha enzi ni kipi, alafu jenga mahusiano na hicho kiti. Tunakosea wapi sisi? Hatuvijui viti. Okay, miaka ya nyuma huko nilifundishwa na baadhi ya watumishi kwamba kiti cha enzi ni nafasi, position. Hapana. Hey. Katika okay, ni nafasi katika roho, lakini katika mwili sio nafasi nafasi. Ni mtu anayetegemewa. Mungu anawageuza watu wote kwenye mtaa wamtegemee nani? Mchungaji. Uwe mchungaji unampenda, humpendi, lakini Bwana akimfanya kuwa kiti cha enzi, jenga mahusiano yako mazuri na yeye, maana mafanikio yako naye yeye. Haleluya. Umehamia kwa Mrombo. Cha kwanza tafuta kiti kiko wapi hapa cha kwa Mrombo? Kiko wapi? Kiko wapi? Yaani nani kwa Mrombo hapa wanamtegemea? Huyo ndio kiti. Sasa unaangalia ni nani, cha Mungu au cha shetani? Na wote tumekaa hapa, kila mtu ana kiti chake cha enzi anacho, aidha ni cha Mungu au shetani. Wote hapa mna viti. Hakuna ambaye hana kiti. Kila mtu ana kiti chake cha enzi. Naelewa vizuri eh? Sifa ya kwanza ya kiti cha enzi, yani ili mimi nijue wewe una kiti cha enzi, najua kabisa nani unayemtumikia. Yule ambaye unamtumikia yule ndio kiti. Kila ukoo una kiti chake cha enzi, aidha cha Mungu au cha nani? Yeah. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiona maisha hayasongi mbele, tafuta nini? Tafuta huyu kiti, huyu yuko wapi? Mtafute kiti. Sasa kwenye kiti cha enzi, hichi kiti kina nini? Naomba tufungue kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28. Haya, wewe nifungue mwenyewe hapa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Nasoma tu angalau mstari wa kwanza. Huu mstari mara nyingi huwaga pia na usomaga ili tuweze kuelewa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Nasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yako yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Sikiliza. Kwenye kiti cha enzi kuna mambo mangapi? Matatu. Atakayesikia sauti. Sifa ya kwanza ya kiti cha enzi ambaye ni mtu ana sauti. Ana sauti. Sauti maana yake nini? Sauti maana yake ni kutii. Tafuta kiti cha enzi cha kwa Murombo ni nani? Mtu. Mtu aina gani? Mtu ambaye watu wote wanamtii.
Huyo ambaye wanamtii ndio kiti, huyo ndio kiti. Huyo mtu kama anafanya mambo yaliyo mema, ujue huyo mtu ni kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Jenga mahusiano. Kwa sababu gani? Watu wanamtii, watu wa Mungu wanamtii. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Ya pili, huyu mtu huwa anatoa maagizo. Fanyeni hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ili mimi nifanikiwe kwenye wakati kwa mahusiano yangu na Mungu. Naangalia kiti, alafu kiti kimeagiza nini? Huyo mtu ameagiza nini? Fanya 1, 2, 3, naenda kuyafanya. Mahusiano yangu na Mungu yanakuwa safi. Baraka zangu nachukua. Kwa sababu gani? Atakayefanya maagizo yake kwa bidii. Namba 4, kazi. Namba 3 ni kazi. Matatu, agizo, kusikia, agizo na kazi. Sasa tunaharibu wapi sisi? Kwanza hatujui viti. Cha pili, hatutii viti, hatushiki maagizo ya viti, hatufanyi kazi ya viti. Na kabisa umeomba, umesali kabisa, Bwana niinue, Bwana nisaidie, Bwana nishike mkono, Mungu shuka kutoka mbinguni. Malaika nani yule wa habari? Gabrieli amesikia taarifa kwamba kuna mtu duniani ameomba Mungu ashuke. Okay. Basi anaambia okay, kaandae kiti. Mtumishi Jacobo ameniita nishuke. Malaika nenda kaandae kiti. Anakuja Mikaeli wa vita yule, anamwandaa mtu sasa. Huyo mtu akimwandaa anampa mambo haya matatu. Anampa utii, anampa agizo na kazi. Kwa huyu mtu anakuja kwako pap hapa, anakupa agizo, kafanye kitu hiki hapa, au shika kitu hiki hapa. Wewe haushiki. Baraka yafanyaje? Imeenda. Kwa sababu gani? Mungu ameshashuka. Maana Mungu sio mtu. Mungu ni nini? Ni utawala. Mungu ni Baba, Mungu ni Roho, Mungu ni Neno, Baba ni cheo. Sasa ameshuka. Haya mwanangu, sasa pita hivi. Hapana, wewe hujui. Mimi nina miaka 60 najua hivi. Umepotea tayari. Umepotea tayari. Sababu tayari Mungu ameshuka, ana kiti chake ameshuka. Mwanangu, umeniomba sana, sasa pita hivi. Sasa anayekuambia katika mwili ni mtu wa kawaida sana, lakini Mungu anamheshimu. Mungu mwenyewe anamheshimu huyo mtu, alafu akashukia kwake. Ndio maana angalia, kumuita Yesu Mungu sio dhambi na sio kosa. Kwa sababu gani? Ni kiti cha enzi cha Mungu. Ni kiti. Naomba kwa jina la Yesu, naomba kiti ambaye ni nani? Ni mtu katika mwili ni nafasi, cheo. Katika roho nafasi au cheo. Katika mwili anatokea mtu kama Elia, anaponya watu, anagusa watu, anafanya miujiza, kiti hicho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi viti huwa vina faida moja. Cha kwanza ni maamuzi. Huwa vinafanya maamuzi ya familia au mtaa au ukoo. Kiti cha enzi cha shetani ambako kiko mahali kinafanya maamuzi juu ya mtaa. Lugha ya kimwili, mtu ndio anaamua huu mtaa nataka ukae hivi, ukae kushoto. Unakaa na ni kweli sababu unakaa wapi? Kushoto. Haleluya. Hawa watu ambao ni viti ndio wenye kukuamulia wewe. Ndio. Okay, kwa mfano mimi mwenyewe hapa nilipo kwenye maisha yangu siamui kitu bila kusikiliza kiti cha enzi cha Mungu. Mungu aniambie, niko tayari hata nikukane wewe, nikukane kabisa hivi. Kama Mungu ameniambia ni hivi kabisa, nakukana kabisa, nakukana bila kujali labda wewe ni mama yangu hapa au ni mke wangu au ni watoto au sitaangalia. Mungu ameniambia nini ambaye ndio kiti, niko hapo. Sasa mimi mwenyewe hapa nilipo nikitaka kujua wewe upo chini ya kiti gani, ninaangalia nini? Maamuzi yako. Maamuzi yako yanatokea wapi? Kuna mtu ambaye huwaga anakushauriji na ule ushauri huwa unaufuataga tu mara kwa mara.
Yule mtu ni kiti aidha cha Mungu au cha nani? Kuna watu ni viti, nyama hajui tu. Okay. Ni wenye viti au wao ndio viti, wanaamua. Mama Junior, hakuna kupiga hatua, utaishi hivi hivi, hamna kwenda popote kabisa, unaamuliwa. Au Elia huyu hata ina akae hapa hapa, unaamuliwa. Kiti kimeamua, alafu kinatuma watumishi wake. Sasa nafikiri Jumamosi nitaongea, maana pia kuna viti vya enzi, alafu kuna kiti cha mwanakondoo, alafu kuna vile vya wazee 24. Watumishi hao wanatumwa kwamba simamieni Sara asifanikiwe, simamieni. Roho inamwaga pa kwenye mtaa. Washangaa watu wote ni wana wewe tu, wana wewe tu, wewe tu. Kwa nini? Kuna kiti mahali kimeamua. Alafu nenda kaangalie huyo aliyeamua ni kamtu kadogo sana, lakini kana power, kana nguvu kweli, akaonekani kwenye mwili hivi kabisa, ukaoni, kajificha, humuoni kabisa, lakini akisema neno tu watu wote wanatii. Ndio maana ishu za kufanikiwa, soma sana, kuwa na watu wengi, kiti. Kama kiti kikisema no, hata kama una watu wengi utoboi, uende popote, maana kiti kimeamua, mtu ameamua huyu asiende popote huyu. Sasa unapoomba kushughulikia viti, unamshughulikia mtu ambaye huwa anatoa maagizo, huwa anatoa kazi, yule ndio unamshughulikia. Hii nchi yetu hii Tanzania, mwenyekiti au kiti cha Tanzania, watu wa rohoni tunajua ni nani. Unafahamu eh? Kiti cha rohoni, yani kiti cha enzi Tanzania, yuko ndugu mmoja, ni mwanaume mtu mzima, yuko, nisimseme ni nani, yeye ndiyo huwa anaamuaga nani awe rais, nani asiwe rais. Hata rais ukiwepo anakuagiza yeye, wewe utafanya hivi. Rais akatae aone kama hawajamfukia. Kama hawajamfukia. Kuna mmoja alipinga kile kiti, kumbe yeye alitoka cha kwanza ashughulikia kwanza nini? Kiti kwanza. Huyo rais yeye anaenda tu, hajui kwamba kuna kiti cha enzi kimekaa pale, kikamuondoa kile kiti. Ni nchi moja hivi iko upande wa kaskazini huko. Haleluya. Ambako mwenyekiti wake wa hiyo nchi ya huko kaskazini huko alimuondoa rais. Maana yeye ndio kiti cha enzi cha kuzimu Tanzania. Cha kuzimu wapi? TZ. Na kina nguvu kweli hicho kiti. Yaani huyo mtu ana nguvu sana TZ hapa. Demokrasia, demokrasia. Ah, hiyo ni ya kwako wewe. Lakini mimi nimesema rais ni huyu hapa. Maliza. Na huyu mtu kabisa hicho kiti alirithishwa na aliyekuwa rais wa kwanza wa hiyo nchi ya kaskazini. Alimpa kijiti. Akamwambia wewe tulia, acha hawa waende, alafu nitakupa kijiti mimi nikiondoka uwe kiti cha hiyo nchi. Na kweli akakuwa kijiti mpaka naongea leo hii, yule hicho kiti kinaamua nani awe mbunge, nani awe, kinaamua chenyewe. Kipinge uone. Unaelewa vizuri eh? Hata pia familia yako kwenye ukoo wenu mko sijui 8 7, kuna mtu ndio kiti akisema no ni no wote. Kwa sababu gani? Wote wanamtii, wote wanamsikiliza, wote wanachukua agizo, anafanya maamuzi. Huyu mtoeni hapa. Hawa watu hata kama hawataki watakutoa tu, lazima tu. Kwa nini? Kiti. Hebu huyu mtu hebu mchafueni huyu mtu, watu wasimwamini. Watu watatii hata kama ni makosa, watatii na watafanya. Hebu niongee kwa mfano hapa TZ, sawa eh? Hebu niambie wale wasiojulikana wako wenyewe tu? Hapana, wameagizwa, wanajua fika kumteka mtu ni vibaya, kuua mtu tena raia ambaye hana bunduki, hana nini, bastola, hana bomu, sio mhaini, ameongea tu kauli fulani, kamateni, mpotezeni. Kuna anayeamua, anayetoa amri. Sijui mnanielewa? Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ya kwanza kiti kinafanya nini? Maamuzi. Ya pili kinaongoza. Kinaongoza, kinakuendesha. Kuna watu wanamuendesha mke wako. Yaani sio watu, kuna mtu anamuendesha mke wako. Sio watu, kuna mtu anamuendesha mume wako. Yuko. Kuna mtu anamuendesha mchungaji wako, anampeleka aende hivi ataenda tu, atake asitake ataenda. Kuna mtu anamuendesha askofu wako, anamdrive. Huyo mtu ndio kiti cha enzi huyo. Nani anamcontrol mume wako? Nani anamuendesha mke wako? Nani anaendesha familia yako? Nani anaendesha ukoo? Nani anaendesha ukoo? Usiangalie mwenyekiti wa ukoo. Nani akisema ngwi, wote ni ngwe. Nani huyo? Huyo ndio kiti. Kwa nini anaendesha? Na mara nyingi hawa wenye viti hawa mara nyingi huwaga hawataki uongozi. Hawataki uongozi wowote. Kwa hiyo tayari ni kiti kama Mungu yani. Mungu yeye hataki uongozi, hataki ukuu, maana vyote ni vya kwake. Sasa ndivyo walivyo, wanakuwa wao ndio waendeshaji. Okay, tumeenda mbali sana. Nani anaendesha maisha yako wewe? Jihoji mwenyewe, ujiangalie. Nani anakuendesha? Nani anakuendesha? Anakudrive? Nani? Kama ni Mungu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Kama ni shetani, jitoe, jing'oe huko. Na mimi nitajua tu. Yaani kabisa, ili nijue Mama Sesi hapa au Elia au Sara au mtu yote hapa au kwenye audio au kwenye video, ili kabisa nijue hawa watu wapo kwenye kiti cha enzi cha nani, naangalia nani wanawaendesha. Mbona okay. Haya, hapa huduma ya Kristo pia pana kiti cha enzi cha Mungu kipo hapa pia kipo. Sasa unaangalia mbona haleluya, Bwana asifiwe sana. Ngoja nibadilishe mfano. Yesu akasema hivi, aliye tayari kunifuata, si ndio? Aikane nafsi yake, abebe msalaba wake, anafanyaje? Amfuate. Yule ambaye yuko tayari kuacha mke au kuacha mume au kuacha ndugu au wazazi au jamii akanifuata, huyo ndo mtumishi wangu. Sawa eh? Kwa nini? Yesu ni kiti. Sawa? Sasa kama mimi nitakupa agizo hapa la Mungu alafu kalikataa, maana yake wewe anayekuendesha sio Mungu ninayemwabudu mimi. Una Mungu wako. Ah, mtumishi tuko pamoja. Ah, ni sawa mwilini, lakini mbona oda za Mungu zifuati? Una kiti chako wewe. Naelewa vizuri eh? Jana nilikuwa napiga story na mama hapa, nikawa naambia hivi kabisa, Biblia imeweka wazi, mtawatambua nini? Matendo. Kabisa sana nitakuja hapa, sawa eh? Nitakupanga. Mimi ni mzuri, mimi ni mwema, nitakupanga, si ndio? Matendo yangu angalia, usiangalie nasema nini. Usiangalie naongea nini. Usiangalie matendo yangu. Matendo unayangalia wapi? Kaangalie maamuzi yangu ninavyoamuamua, utajua tu mimi nipo kwenye kiti kipi. Naona vizuri eh? Kama kabisa hebu nipunguze spidi. Haleluya. Kwa mfano hata pia hapa nikiwaangalia hivi, najua kabisa watu ambao wapo kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Najua kabisa ni huyu, ni huyu na huyu. Najua kabisa hata kwenye audio huku. Watu ambao okay. Kiti cha enzi cha huduma ya Kristo ni maamuzi na miongozo ambayo Mungu anatoa hapa, si ndio? Kiti cha enzi cha Mungu kwenye ukoo wako ni yule mtu ambaye anakupa miongozo, anakupa nani na maamuzi kwenye ukoo wako. Sawa? Sasa kama mimi nitakwambia achana na mambo haya, alafu wewe ukaenda ukashika yale ya ukoo wako, maana yake wewe humwabudu Mungu wa kiti cha enzi hiki cha hapa. Wewe una kiti chako cha nini? Cha ukoo, kile ndio ambacho unakisikiliza. Nikwambia acha kutambika, wewe naambia nimeacha. Baadaye kinyume nyume kinyume nyume kinyume nyume umeenda umetambika kule. Maana yake yule ndio nani?
Ndio kiti chako kile. Kwa hiyo mimi kama nahitaji nikukomboe wewe, si ndio? Napiga hicho kiti huko. Yaani nampiga huyo mtu huko. Huyo ambaye anatoa order za kucontrol, namtandika huko. Namtupia jeshi la kuzimu likamtandike huko, limgeuke. Mapepo ambayo anayatumia yamgeuke, yamtere mwenyewe. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mtabiri wa nyota, wa uchawi. Akamtabiria mtu mmoja kuhusu habari ya kufa. Yule ndugu alimgeukia mwenyewe. Mapepo ya ndugu yenyewe. Haleluya. Mnamfahamu kuna mtu anaitwa Idahosa Nigeria. Ni mtu wa Mungu wa miaka ya nyuma sana huko. Alienda Ujerumani kufanya huko mkutano wa Injili. Wachawi wa Ujerumani zaidi ya 18,000 hivi, 10,000 mpaka 18,000, wengi wakaambia hivi, hautafanya mkutano hapa. Na saa tu mkutano ukifanya hapa utakufa. Yeye akawaambiaje? Mtakufa nyie wote hapa. Mtakufa nyie wote hapa. Na ndicho kilichotokea. Kwa nini? Ametoa nini? Maagizo ya yale mapepo yageukie. Kwa sababu gani? Wachawi ndio wale wazee 24 wale. Bwana asifiwe sana. Nini kinakusumbua kwenye maisha? Nini kinakutesa kwenye maisha? Kwa sababu gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe upo wapi? Wewe uko wapi? Hatuishi neutral. Hatuishi neutral. Ni bora ukaishi njia panda. Yaani bora mtu wa njia panda. Kwamba sasa hajui hapa naelekea wapi. Maana mtu wa njia panda kuna siku tu atachukua nini? Upande, si ndio? Atachukua njia hii. Sababu huyu yuko hapa kwa sababu hajui niende kushoto, hajui. Alafu kuna watu tayari wana upande wao, alafu wanaishi nayo kwa akili. Unajua maisha Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu, tena mwalimu mwenye roho ya unabii. Mimi naona hakuna kitu naona katika watu ambao duniani. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu duniani ambao wamejaliwa macho ya kuona. Hakuna kitu duniani kinatokea alafu Mungu asiniambie. Hakuna. Sasa kama na uwezo wa kuona dunia, wewe nisikuone tena wewe kabisa ambaye yani kabisa tuko wote nisikuone. Haleluya. Ndio maana kuna vitu vingine nitakuja hapa nitahubiri ili uchukue njia fulani hivi ya kumshika Mungu. Kwa nini? Tayari mengine kabisa huwa nayafanya hata kwa sababu gani? Ni Mungu ananiagiza kwamba nenda haraka kafanye hiki, otherwise kuna mtu hapa anakufa au kuna mtu hapa anaangamia, wahi haraka. Wewe unashangaa tu, labda amekuja labda mama hapa, alafu kuna kitu labda anakutendea chema, kumbe Mungu amesema. Kwa sababu gani? Wewe ni mtumishi wake. Kwa hiyo hawezi kuangalia mtu wake aje akaangamia, hawezi. Atamtuma mtu. Yaani hata kama ndoa yako ina matatizo kiasi gani, na wewe ni mtu wa Mungu, Mungu atainua mtu huko, nenda kamsaidie huyu, maana ni mtu wangu, hii ndoa anaijua. Mnaelewa vizuri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu nikuulize, wewe unaishije kwenye maisha? Unaishije? Unaishi kwa moyo, kwa roho na kweli, au unaishi kwa akili? Unatakiwa uishi kwa roho na kweli. Anasema usitumie akili zako mwenyewe, bali mkabidhi Bwana njia zako zote ili zipate kufanyaje? Kuthibitisha, kwenye ile Methali 16. Haleluya. Wewe unaishije? Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaishi na wewe kwa akili kwa sababu tayari wana upande. Tayari wamechukua upande. Sio wa upande wako. Sio wa upande wa Mungu wako. Hicho kitu kilinikimbiza kwenye eneo fulani hivi ambalo nilikuwa kule na mama kufanya injili huko. Kwa sababu kabisa Kabisa nimeombea watu wamepona wako, lakini hawataki kuacha matambiko. Wananyoa nywele, wanafanya utambikaji, huduma inaendelea hapa, wao wanafanya mila huku. Niliondoka. Sababu gani? Ni kweli wanamfuata Mungu kwa sababu wana shida zao, lakini wao ndio upande huu. Ogopa sana kuishi na mtu ambaye tayari amechukua upande alafu yuko na wewe kwa akili, sio kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Kuna siku huyo mtu atakuangusha. Hata kama ni mume wako, kuna upande ameuchukua ambao sio wa kwako. Jitahidi sana aache huo upande. Aache huo upande. Kuna siku atakuja akuzike pasipo kujua. Kuna siku tu, maana yeye ni upande wa kuzimu. Ila tu kaona kwako kuna faida fulani ambazo anazipata. Anaishi naye kwa akili, anatumia akili kuishi na wewe. Kumbe watu wa Mungu wanatakiwa waishi kwa roho na nini? Na kweli. Yaani mimi nikaa na Elia, nikae naye kwa roho na ukweli. Nikiongea na Elia nijiachie tu, si mwenzangu huyu. Ni mwenzangu huyu, najiachia tu. Lakini mtu ukubali unaongea, unajiminyaminya, mipaka mingi kwa sababu gani? Sasa mama sasa huyu sio upande wangu huyu. Kwa hiyo niangalie ninavyoongea. Sije nikafanyaje? Nikatoa vingine akaharibu. Maisha gani hayo? Yesu alifukuza watu 5,000, kawaombea mwenyewe, kawaponya mwenyewe, alafu akawaacha wote. Akabaki na watu ngapi? 12 na wanawake wale. Na wanawake. Wakina Maria nani wale? Magdalena. Watu 120. Lakini angalia wanaume wangapi? 12 tu, wote wanawake ambao wamebakia. Kwa nini? Wameamua kwenda ndio. Tena ngoja niseme katika vitu ambavyo tena hii hasa kwa wamama. Wamama hamwezi kuishi pande mbili. Yaani ukijaribu tu kuishi pande mbili hivi utajulikana tu. Sababu Mungu hajawaumbiaga hicho kitu. Na hamwezaji. Ndio maana hata Yesu akaangalia kana hawa mama wanafaa hawa. Kwa sababu gani? Wamejiachia kwa Yesu kabisa. Kabisa. Haya njoo hawa kina Kayafa. Wale maaskofu wa kule. Kaona hawa watu ni mikate tu, ni kwa akili. Narudia tena, hata wewe kuna watu wanaishi na wewe kwa akili, watambue, alafu waepuke. Get out of here. Watoe. Watakuangusha siku moja. Kuna mpaka ndoa zingine za kuvunja. Vunja kabisa hii, pasua iende. Kwa sababu hii sio ya Mungu hii. Huyu ameolewa kwa sababu gani? Kaona huyu ana hela. Yaani sio Mungu kampeleka pale. Kaona huyu baba huyu yuko labda BOT pale ana senti, au yuko TRA, au ana kampuni yake kubwa inaingiza fedha, hebu tu nikaolewe pale. Kwa ajili ya nini? Ya hela. Mimi hiyo ndoa ikija kwangu sikwepeshaji. Avunja. Cheka. Sikwepeshaji. Sababu najua fika atakaye kufa ni huyu ambaye wanaishi naye kwa akili. Yeye ndo ambaye anafanya ataangamia, na huyu mtu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Na ushuhuda wa ndugu mmoja, mwenza wake. Unajua kwenye ndoa ukishaoa na kuolewa mnabaki unawacha baba na mama. Maana yake nini? Unaacha vile viti. Unaenda cha kwenu. Sasa huyu mmoja mwenza wake amechukua upande wa nani? Upande wa kwao kule. Sasa Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu ndugu kabisa ameingia kwenye ina muda mrefu hiyo ndoa ya huyu ndugu. Mwenza wake amechukua upande wa kule kwao. Na huko kwao wana mambo ya ushirika. Sasa wanamroga huyu mwenza mwingine. Umeona? Kwa sababu gani? Hawa ndugu wamemchukua huyu mwenza kwa sababu gani? Kuna vitu tumeona ya kiuchumi. Umeona vizuri eh? Haleluya. Ile kesi mimi ikanijia. Cha kwanza nikaangalia kiti cha enzi. Huyu yuko wapi huyu? Huyu tayari amechukua upande wa kiti cha enzi cha kuzimu. Sasa anayeteseka ni huyu mwenzake. Mimi nikamwambia Mungu, Bwana, ona huyu ndugu anateseka. Nifanye nini? Je, niwaunganishe? Bwana, hebu niambie. Usiku Bwana akaniambia, we usiwaunge, usiwaunge tena na kutuma kawatenge. Na usipowatenga huyu baada ya miaka 3 anakufa. Baada ya miaka 3 anakufa. Kamtenge haraka sana. Nimevunja ile ndoa. Tena ni ndoa ambayo sio ya miaka 3, 5, ina miaka 20, 22. Watu kabisa, watu wazima. Nikaivunja ile ndoa kabisa, nikamwambia wewe sikia, utakufa hapa. Sasa ona, naanza kuvunja, yule mwenza anakuja. Yaishe, my sweetheart, my hair, yaishe, tuendelee. Lakini issue sio kuendelea. Keshaona kabisa, haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya hapo huyu ndugu ameanza kuishi maisha yake mazuri ya furaha, amani, maisha yamekuwa, maisha kabisa yamenyooka. Lakini njoo angalia. Unajua issue sio kuwa na miaka 20, mimi na miaka 20 ya ndoa alafu ndio mimi na miaka 20 ya ndoa alafu ya nini? Jitambe na miaka 20 ya ndoa ya amani. Jitambe na miaka 30 ya ndoa ya furaha, ya baraka, tumebarikiwa. Sasa yule ambaye hana ndoa, sawa, ameishi miaka 10 ya furaha, amani, baraka. Na huyu mwenye ndoa miaka 30 laana. Yupi ambaye ana heri? Niwe bora huyu. Kwa hiyo nikamwambia ndugu, msiangalie umri wa ndoa, maana ni ujinga huo. Unafika hapo. Kwa sababu gani? Huyu mmoja amechukua upande upi? Sio upande wa ndoa yake, upande wa kuzimu. Mnanielewa? Hebu tu leo nishia hapa kwa sababu ya muda. Nataka tushughulikie viti. Tushughulikie viti. Na wewe pia uchague upande. Sisi vuguvugu unaishi mguu pande, dakika sawa, dakika mguu sawa, dakika sawa, huko nyuma. Kuna watu mnaishi hivyo. Mguu umeenda mguu pande. Dakika sawa, kaambiwa wewe huko turn around. Si hujaambiwa wewe tayari umeshageuka. Upige. Nikwambia weka mguu sawa, weka mguu sawa. Mimi nawajua, nawaona wote. Hakuna watu hapa mko mguu pande. Kwenye audio pia wapo mguu pande, wapo audio, kwenye video pia wako watu ambao wako mguu pande. Wanakaa mguu sawa, matatizo yakija, yakiisha mguu pande vile vile. Shida zikiisha shida zikiisha mguu pande. Zikiwepo mguu sawa. Anamshika Mungu vizuri pale ambapo ana mateso. Yakisha tu mguu pande, karudia mila kule. Anamsahau Mungu ambaye alimtoa wapi? Misri. Naomba usimame. Simama tuvunje viti. Viti vivunjike kwa damu ya Yesu. Tunashughulikia viti. Lazima ufanikiwe kwa damu ya Yesu. Wanaokuzuia usibarikiwe, usipige hatua. Lazima tushughulike kwa damu ya Yesu. Tunashughulikia viti. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe. Nafikiri Jumamosi nitaendelea na maombi haya, tutaendelea nayo ya kushughulikia viti. Na kabisa utaanza kuona wale ambao ni watumishi wa viti waliotumwa kuja kuletea mateso, kuletea laana, utaona Mungu anawapangua mmoja baada ya mwingine. Wanaozuia usifanikiwe, watakiwa upandishwe kazi. Kuna mtu tu ambaye ametumwa na kiti aje akuzuie. Utaona Bwana atamuondoa tu. Bwana atamuondoa kwa njia gani? Aidha abadilike au afe. Yaani aidha atasema bwana fulani amekufa, fulani ameondolewa au amebadilika. Basi unajua hapo ndo kusonga mbele. Funga macho yako vizuri, nyosha kabisa vizuri mikono yako miwili juu. Ndio. Sema, Yesu, niko mbele zako, ninaomba unitie nguvu. Sema, Yesu, niko tayari kukusikia wewe. Sema, Yesu, nachukua upande wako, naishi upande wako. Sema, kuanzia leo, kuanzia sasa, natembea upande wako. Yesu, katika maisha yangu ya hapo nyuma nilichukua upande mwingine, Lakini siku ya leo nachukua upande wako, nachukua upande wako. Sema, nitakiabudu kiti cha enzi cha mbinguni, wala sio cha wanadamu, wala sio cha ukoo wangu, wala sio cha familia yangu, bali ni chako wewe. Sema, kuanzia sasa ninaenda kinyume na viti vya enzi vya kuzimu juu yangu, ninavivunja kwa jina la Yesu. Kiti cha enzi cha kuzimu ambacho kinasimama kwenye uchumi wangu ninakiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa hapo ulipo, anza kuomba, anza kuomba. Vunja kila kiti, vunja kila kiti. Omba tu, omba tu hapo ulipo. Vunja, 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 vunja. Vunja, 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 vunja. Kila mtu uombe tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja. Na vunja viti vya enzi vya kuzimu kwenye maisha yangu. Kiti cha enzi aliye mtu na kivunja, na kivunja, na kivunja, na kivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba. Haribu kiti, haribu kiti, haribu kiti, haribu kiti, haribu kiti. Haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, vunja kiti cha enzi kwenye familia yako cha kuzimu. Vunja, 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 vunja kiti cha enzi kwa mume wako, kwa mke wako ambacho kinasababisha mnakosa amani, mnakosa maendeleo. Vunja, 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 vunja kiti cha enzi ambacho kinaachilia magonjwa. Vunja, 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 vunja. Kivunjike, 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 kivunjike. Kiti cha enzi juu ya kanisa. Vunja, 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 vunja. Mandarabasika ye mandarabasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Yule wa mwisho akawe wa kwanza, yule wa mwisho akawe wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu kila mmoja sasa, nataka uombee nyumba yako pale ulipo. Nataka uombee nyumba yako kwa maana ya mtaa unaoishi. Wa hapa Arusha, unakaa kwa Morombo, unakaa Sakina, unaombea huo mtaa. Yamkini kuna kiti cha enzi kipo katika hilo eneo, Bwana akishughulikie. Kama ni kwenye ukoo, basi unashughulikia. Tuanze kwanza na viti vya enzi vya mtaa. Funga macho yako vizuri. Sema, ewe kiti cha enzi uliyepandwa na Ibilisi nyumbani kwangu, katika mtaa wangu, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuvunja kwa jina la Yesu. Sema, ninakuangusha kuanzia sasa. Sema, anguka, anguka kwa jina la Yesu. Wewe kiti cha enzi uliyepandwa mtaani kwangu ili unishughulikie kwa maovu, sema na kushughulikia wewe, na kushughulikia wewe kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Navunja miguu yako, navunja mikono yako, naondoa nafasi yako, naondoa heshima yako. Sema na kuondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu muondoe, ondoa, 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 ondoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninakuondoa, naondoa, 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 naondoa kiti cha enzi cha kuzimu katika mtaa wangu, naondoa, toka, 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 toka. Omba, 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 maana baada ya maombi haya hicho kiti kinaanguka. Baada ya sala hii hicho kiti kinaanguka, kinaanguka, kinaanguka. Ramandoriandarabasika ye makasantoriandarabasaya ye mantarabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa papa papa sika ye mandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kiti cha enzi cha nchi, sema wewe kiti cha enzi kwenye taifa hili, sema ninakuondoa kwa jina la Yesu. Sema kiti cha enzi cha kuzimu kinachoachilia mateso juu ya Watanzania, juu ya Watanzania, ili wamwage damu, ili wawe masikini. Sema wewe kiti, kuanzia sasa Ninakuangusha, ninakuvunja na kukata vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu itokayo mbinguni. Sema, ninaishusha sasa mamlaka ya mbingu juu ya Tanzania. Shuka, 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 wewe mwenyekiti wa kuzimu juu ya nchi hii, na kupambanisha na kiti cha enzi cha Mungu kwa jina la Yesu. Hebu ombea nchi yako, omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo. Shughulikia, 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 shughulikia. Randarabasika ye makantoriandarabasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kiti cha enzi cha kuzimu ambacho mbele yako kinasimama katika nchi hii, rapa pa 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 pa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Rikando riandarabasika. Nataka tuombee uchumi wako, tuombee hali yako ya fedha, hali yako ya uchumi, hali yako ya mali. Mali zako zinazuiliwa, unazuiliwa na hivi viti vinaachilia matamko kwamba huyu mtu adhibitiwe, asishike fedha, asishike mali, ili asije akawa na nguvu kabisa. Wengine wanaachiliwa, wanapewa roho kazini kwako, usipande cheo, unazuiliwa. Hebu sema, wewe kiti cha enzi cha kuzimu unayetoa maagizo ili nishikiliwe kiuchumi, nisipige hatua, nisifanikiwe katika fedha, sema kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Achia uchumi wangu, achia mali zangu, achia fedha zangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia afya yangu kwa jina la Yesu. Wewe kiti cha enzi cha laana, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka! Achia fedha zangu, achia mali zangu, achia watu wangu waliotumwa na Mungu kuja kunibariki. Sema achiwa, achiwa kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 shughulikia, shughulikia, shughulikia wale wenye viti vya enzi katika uchumi wako. Bwana ashughulike nao. Vunja, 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 waharibu, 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 rapa pa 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 sika kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba, hebu omba, omba, kila mmoja usikae kimya. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inaharibu, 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 inaharibu kiti cha enzi cha kuzimu ambacho kimeachiliwa katika uchumi wangu. Rapandorianda rabasika, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba katika damu ya Yesu Kristo. Sema, navunja mahusiano yangu na kiti cha enzi cha kuzimu, na yajenga mahusiano yaliyo ya kwangu na kiti cha enzi cha Mungu. Sema, ee Bwana, niko mbele zako, ninakuomba leo, ninakuomba leo uniunganishe na kiti cha enzi cha mbinguni kwenye maisha yangu, kiti cha enzi cha mbingu, cha uchumi wangu, cha afya yangu, cha familia yangu. Sema kuanzia sasa, ee Bwana, naiomba nguvu yako ikaniunganishe, najitenganisha na mahusiano yote ya viti vya enzi vya kuzimu. Sema, ee Yesu, nitoe, nitoe kwenye viti vya enzi vya kuzimu, nitoe, nitoe, maana bila wewe mimi siwezi. Hebu omba sasa, toka, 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 mwambie Bwana akutoe, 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 akutoe Kwenye vitu vya enzi vya kuzimu ambavyo umeingia pasipo kujua. Bwana akutoe, Bwana akutoe, Bwana akutoe, akutoe, akutoe. Vitu vya enzi vya ulimwengu ambavyo umeunganishwa, umejiunganisha, Bwana akutoe, Bwana akutoe. Yesu nitoe, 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 nitoe kwenye vitu vya enzi vya kuzimu Tanzania, vitu vya enzi kwenye mtaa, kwenye ukoo, kwenye familia. Bwana nitoe, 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 nitoe. Oh Yesu nitoe. Omba, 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 omba. Maana wako watu ambao wanakujengea mahusiano wewe na kuzimu pasipo wewe kujua. Bwana kutoe na wao, Bwana akutenganishe, aondoe hayo mahusiano yako na kuzimu. Rapapasika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako, mkono wako mmoja weka moyoni, mwingine nyosha juu. Funga macho yako, usiniangalie. Funga macho yako, nami nitaomba kwa ajili yako sasa, na Bwana atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, mimi niliye mtumishi wako ambaye umeniweka mahali hapa kwenye madhabahu hii ya huduma ya Kristo Riseta hapa Arusha na mikoani kote. Bwana, niko mbele za uso wako. Wewe ukasema ya kwamba wewe ni riseta, unatengeneza maisha ya watu, unayajenga maisha ya watu, unayarekebisha maisha ya watu yaliyoharibika. Nami saa hii ya leo, ile nguvu yako ya mbinguni ikashuke sasa, ikashuke sasa, ikitengeneza mahusiano ya huyu mama, ikijenga mahusiano ya huyu kijana, ya huyu mtumishi, ya huyu mzee, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahusiano ya ndoa yaliyoharibiwa na kuzimu, kuanzia sasa ninayatengeneza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yakatengamaa sasa, yatengamae sasa katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo, mahusiano yako katika uchumi, watu ambao Bwana amewaandaa kwa ajili yako na Ibilisi akawatawanya, siku ya leo ninawarejesha kwa damu ya Yesu Kristo, wakarejee kwa damu ya Yesu. Mazingira ambayo Bwana aliandaa kwa ajili yako, lakini shetani akayapiga hayo mazingira ili waendelee kuteseka. Siku ya leo hayo mazingira ninayarejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya kiti cha enzi cha Mungu cha Jehova. Kuanzia sasa yakarejee mahusiano yenye baraka, mahusiano yenye neema, mahusiano yenye kuinuka na kutenga mbali sasa na mahusiano ya laana yanayokuharibia maisha, yanayokuharibia ndoa, yanayokuharibia uchumi, yanayoharibu afya yako. Hayo mahusiano kuanzia sasa na yatenganisha na yaondoa kwako. Toeka, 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 toka, toka, toka. Wewe ujengae mahusiano ya kuzimu kwa huyu mama, kwa huyu kijana, kwa huyu baba, kwa huyu mtumishi, toeka, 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 toeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue sasa. Bwana akuinue. Bwana akuinue. Kuanzia sasa nakupa upande wa mbinguni. Nakupa upande wa mbinguni. Roho yako naifungamanisha na mbingu. Roho yako naifungamanisha na mbingu kuanzia sasa. Na kuunganisha na mbingu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, roho yako, mwili wako, nafsi yako na moyo wako leo na kuunganisha na mbingu. Nakupa upande wa mbingu, nakupa upande wa mbinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukatembee, ukatembee katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ushike sadaka yako. Haleluya, haleluya. Funga macho. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mzee, kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa YouTube na watu wa kwenye audio. Bwana Yesu, naomba sasa kuonekane ukamguse huyu mama sasa kwa sadaka aliyoshika mkononi mwake. Bwana, namuunganisha katika mbingu, wewe ulioachilia kwa ajili ya watu wako. Ukasema ya kwamba ufalme wa mbinguni na uje hapa duniani na watu wako waishi katika ufalme wako. Nami siku ya leo kwa hazina aliyoishika, nami namuunganisha na ufalme wako wa mbinguni sasa, katika familia yake, katika ndoa yake, kwenye maisha yake, namuunganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tunajiunganisha wote Mamlaka yako ya mbinguni. Wote mahali hapa tunajiunganisha na kiti cha enzi cha Mungu. Leo Bwana tunajiunganisha kwako. Bwana ukasimame upande wetu, kama ambavyo siku ya leo Bwana tunaanza kusimama katika upande wako. Wako wengine ambao siku ya leo Bwana ndio mwanzo wao mpya ya kukaa upande wako. Bwana ukawajaliwe, Bwana ukawajalie wakae imara kwako, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.